Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lazima tuelekezane ndugu zangu. Umfanyiapo dua mtu mwenye maruhani, kisomo chochote kile cha kheri ambacho kitakuwa kinahusiana na kumpandisha mtu, weza kumsafisha mambo yake au kumweka sawa, ni vizuri, inashauriwa, inapendekezwa kumfunika kwa kitambaa cheupe. Rangi nyeupe ina nafasi kubwa katika ulimwengu wa matibabu, katika ulimwengu wa marohani. Rangi nyeupe ina nguvu. Nataka elimu hii sote tuifahamu leo. Rangi nyeupe ina nguvu sana. Hawa marohani au viumbe wa kiutendaji, pigia mstari wa kiutendaji, wamegawanyika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza tunasema ni kundi la hawa ambao viumbe ambao hutumia najikita kuzungumzia rangi nyeupe. Hao ni kundi la kwanza na ni kundi lenye nguvu. Na kundi la pili ni kundi ambao hutumia kilemba ama rangi nyekundu. Na wapo ambao wanatumia rangi nyeusi ama kilemba cheusi katika vichwa vyao. Sasa mara nyingi unapoota jini rohani, lazima huku kuota kwako, cha kwanza lazima utaota aidha amevaa nguo nyekundu au kavaa nguo nyeusi, kilemba nazungumzia kilemba chekundu au cheusi au cheupe. Na siku zote hata katika kuwapanga, yule ambaye atakuwa anashikilia kilemba cheupe lazima tumtangulize na tumuweke mbele, kwa sababu rangi nyeupe ni rangi yenye nguvu kidini, ni rangi yenye nguvu kiserikali, hata kijamii. Ona hizi taa balbu nyingi zenye kutumika na zenye kupendwa ni zile zenye rangi nyeupe. Vitu vyote vya msingi hizi mtepepa unakuta nyeupe. Maziwa, mpaka imekuja dua, Mtume anasema na asinywe maziwa mmoja wenu isipokuwa ayasomee dua kwa ule weupe wake. Allahumma barik lana fihi wazidna minhu, ndo anywe. Na ingine sasa, katika maziwa huwa wanakaa viumbe. Hili ndo nakwambieni leo, katika maziwa huwa wanakaa viumbe. Ndo maana hata imependekezwa katika maserikali watu wanavaa mashati meupe shuleni. Hata mtoto akizaliwa, Mungu akushindwa kufanya maziwa yale ya kunyonya mtoto, labda ikawa inatoka chai kwenye zile chuchu, au hata ubwabwa Mungu alikuwa anaweza kufanya ikawa inatoka hata juisi Coca-Cola, lakini akafanya yatoke maziwa tena meupe, kuonesha rangi nyeupe ni rangi ya kifalme, ni rangi ya kumiliki. Bali hata Mtume mahala pengine anatuhimiza sie tupende kuvaa mavazi meupe. Hadithi imenitoka, Mtume anasema albasu thiyab albayadhi, vaeni mavazi meupe, kama sikosei, vaeni mavazi meupe, fa innaha, hakika hayo mavazi meupe atharu, yametwahalika, ni nadhifu yako mavazi. Nguo nyeupe ama kitambaa cheupe ni twala, kimetwahalika. Akasema wa atyabu, tena chapendeza, kizuri, chavutia. Rangi nyeupe tujitahidi kutumia. Unapomsomea mtu wako, lazima ofisini kwako wewe kama mtabibu au wewe tu mwenye maruani, usikose kanzu nyeupe, usikose kitambaa cheupe, kiremba cha amama nyeupe yenye kupendeza. Ina kazi kede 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 kede, ina kazi nyingi. Kuna baadhi ya viumbe wengine wakichachamaa, usipotumia kitambaa cheupe kufunikwa, kufanyiwa kisomo ama hata na kufunikwa tu, basi hapo hapakaliki, hakuna kitakaloendelea hapo. Huu ni umuhimu wa kitambaa cheupe. Kitambaa cheupe ni maisha. Rangi nyeupe imebeba nafasi kubwa katika haya maisha. Hasa kusema mimi, kwani amfuniki kitambaa cheupe? Ni sunna ya Mtume. Hata marehemu zetu tumehimizwa tuwakafini kwa mavazi meupe, kwa nguo nyeupe, na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nguo nyeupe. Haya mambo si ya kukurupuka.
Nguo nyeupe ni sunna. Leo sijajua kwa nchi nyingine, sie Tanzania huku utaratibu wetu, hata mtu akienda kuoa, akienda kumchukua mkewe, lazima kitanda chake kitandikwe rangi, shuka lenye rangi nyeupe. Shuka jeupe ni heshima, shuka jeupe ni riziki, ni faraja ndugu zanguni. Rangi nyeupe, hata ukiweza wewe kupenda kuvaa mavazi meupe, basi vaa nguo nyeupe. Nguo nyeupe ni kila kitu ndugu zanguni.